Watu mnaoishi Arusha au watu ambao tunaishi Arusha, ninaomba mnisikilize kwa makini sana. Leo ni tarehe 30 ya mwezi huu wa 5 na mwaka ni huu wa 2024. Watu tulioko Arusha, naomba mnisikilize kwa makini sana. Tunaoishi Arusha, naomba mnisikilize. Bwana akanionyesha maji mengi sana, tena maji haya ya mito, maji ya mtoni, ambayo haya maji yamekuja kwa mvua. Nisikie vizuri, nimeona mafuriko Arusha yanarudi. Mafuriko Arusha yanarudi. Na kabisa nikaona ni ukanda huu, wale ambao mnafahamu barabara ya Uhuru, barabara hii ya Mbauda hapa, upande ule wa juu ule. Yaani barabara ya Mbauda nyoka nayo mpaka Kijenge, nyoka nayo mpaka ukute barabara ya East Africa kule mbele kule, ambayo inakwenda kuunga kule Usa upande huo. Sasa nimeona upande wa juu wote ule, nimeona kuna shida kule inafanyika, kuna matatizo ambayo mmesababisha. Nimeona watu wanafanya biashara zao vizuri, nimeona watu wanahangaika na shughuli zao, alafu wamempuuza Mungu. Nisikie vizuri, nimeonyeshwa kwa location kabisa, nimeona ni location ya Matejo. Matejo hapa, maeneo hapa Matejo, Ngarenaro ya juu, sio ya chini, ya juu. Maeneo ya Kilombero huku juu. Nikaona kabisa kwamba watu wanafanya biashara zao, wanafanya maisha yao, lakini nikaona kuna hali ya upuuzaji. Yaani watu hawajali uwepo wa Mungu, hawajali kabisa. Watu siku hizi Mungu mmemfanya kuwa ni bwashehe wenu. Mungu amekuwa ni shemeji yenu, amekuwa ni bibi yenu, babu yenu, mnafanya mnavyotaka. Bwana akaniambia angalia mbele hapo. Nikaona mafuriko, maji yanasomba nyumba za watu. Ingawa sikuona mtu aliyekufa, lakini nimeona maduka yameharibika, nimeona biashara za watu zimeharibika, yaani nimeona maji yameteremka, yamefanya uharibifu mkubwa sana, kubwa mno. Arusha, maeneo ya Matejo, maeneo ya huku Sanawari, maeneo ya huku Ilboru, maeneo ya huku Ngaramtoni huku, maeneo ya huku maeneo ya huku wapi huko naita huku kama unaelekea Kisongo huku kote kule, nikaona maji yameteremka mengi mno. Nikaona pia na moshono ya chini, moshono ya chini kule kote, nikaona maji yamekuja huko naita Kiseriani, kote kule nikaona maji yameteremka, yamesomba nyumba, yamebeba nyumba. Sikuona waliokufa, sikuona mtu akifa, lakini nimeona tu watu wanatembea kwenye maji, maji yako huku huku, yani watu wanatembea hivi kwenye maji. Bwana asifiwe sana. Nini kinakwenda kutokea Arusha? Nisikilize, mafuriko yanarudi. Narudia, Arusha mafuriko yanarudi. Narudia tena, Arusha mnisikilize, mafuriko yanarudi. Kwa nini? Kwa nini yanarudi? Arusha mnamchukulia Mungu poa. Arusha mmemdharau Mungu. Arusha mmemzoea Mungu. Mungu amekuwa shemeji yenu, amekuwa babu yenu na bibi yenu. Ni kweli kabisa mnakwenda kwenye maombi kanisa, lakini Mungu mnamchukulia poa. Mungu amekuwa ni bwashehe wenu. Nimeona kabisa rasilimali za Arusha zinaharibika. Rasilimali, vitu, sio watu. Nimeona inaharibika. Lakini pia nikaona kuna gonjwa la tumbo, magonjwa ya kuumwa matumbo. Nikaona wamama, vijana, nikaona wana magonjwa ya tumbo na kuharisha. Nikaona gonjwa hilo limekuja. Na hilo gonjwa nikaona kuna dawa ambazo watu wamepewa wanywe, lakini hizo dawa haziwasaidii kabisa. Watu wanaumwa matumbo yanawauma. Lakini pia na magonjwa ya kichwa hapa kichwani. Sio magonjwa ya akili, ya kichwa, kuumwa kichwa, kichwa kinapasua. Nikaona mambo hayo Arusha, mkoa wa Arusha, mnisikilize tena, hasa ukanda huu, ukanda wa juu, juu ya barabara ya Uhuru hii, barabara ya Mbauda, Barabara hii ambayo inaelekea Kisongo mpaka kule wapi huku Kijenge, kuendelea kule mbele huko Moshono, kwenda huko mbele huko, ukikata upande ule wa juu hivi ndio nimeona Matejo, na hasa nikaona eneo ambalo kabisa ambalo litapigwa sana na maji, Ngarenaro ya juu na Matejo, hilo ndo sana litapigwa mno sana. Mimi sijui Matejo mmefanya nini, sijui Ngarenaro ya juu huyu Mungu mmemfanya nini, lakini nimeona kabisa Matejo huku makao mapya kote kule nimeona kumeingia shida, magonjwa ya hali ya juu yameingia pale, magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya tumbo. Watu wamekaa tu chooni, naona watu wako chooni, mtu anakaa chooni masaa hatoki, tumbo linauma. Mimi cha kuwasaidia, acheni kumzoea Mungu. Acheni kumzoea Mungu. Mmemfanya Mungu kuwa shemeji yenu. Kuna maagizo Mungu anawapa, nyinyi hamfanyi. Hamfanyi. Kuna maagizo Mungu amewapa, hamfanyi kabisa. Kuna wengine mwaenda kanisani kwa sababu mna shida. Shida zikiisha mnamwacha Mungu, mnajali biashara, mnaacha kanisa kabisa. Wengine Bwana anawainua kimapato, lakini hamtoi sadaka, hamtoi, mnaacha makanisa yenu yanaangamia, au ministry za kwenu zinaangamia, huduma ambazo ndio zimewainua mmezidharau. Kumdharau Mungu ni kudharau mambo ya Mungu. Kumdharau Mungu ni kudharau watu wa Mungu au watumishi wa Mungu. Kumdharau Mungu ni kudharau hali za kimungu, ni kudharau maneno ya Mungu. Ndicho nilichokiona, watu wanamdharau Mungu. Yaani Mungu anamchukulia poa. Watu wanaongea uongo sana kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanawadanganya, wanawalaghai. Bwana anakwenda kushusha mafuriko. Mafuriko Arusha yanarudi. Narudia tena. Tena safari hii yani sio kama ile ya mwezi wa 4. Safari hii ni kubwa. Nikaona inapiga mpaka usiku. Okay. Narudia tena. Arusha na wilaya zake zote na kata zake zote, mafuriko yanarudi. Narudia tena, jiji la Arusha, wilaya zake zote, kata zote, ni hivi, mafuriko yanarudi. Arusha mjini nikaonyeshwa maeneo hayo, Matejo, Moshono kule, ukanda huu wa Ilboru kule nimeona. Mrudieni Mungu, acheni kumzoea Mungu. Mungu sio bwashehe wenu. Mungu sio bwashehe. Mrudieni Mungu. Mungu sio mke wenu. Au mnisikilize vizuri, Mungu sio bibi yenu au babu yenu, wala sio mama yenu, sio kabisa. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Akitoa maagizo kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekusaidia wewe, alafu ukayadharau, hiyo ndio ambayo sasa inasababisha mambo haya yanakwenda kutokea Arusha, A Town ya Arusha, mkoa wa Arusha au jiji la Arusha, mafuriko inarudi. Ndicho kitu ambacho usiku kuamkia leo Bwana amenionyesha mafuriko. Lakini nikaonyeshwa kijana mmoja mweupe akaibuka kama kiongozi wa Arusha. Nikaona akaanza kuwaongoza watu kwa ukatili. Narudia tena, nikaona kijana mmoja sio mrefu, ni mfupi, mweupe, ana nywele ndefu. Tena kabisa nikaona alikuwa amefunga kama nyuma hapa hivi, kama kishungi hivi hapa, yani amefunga nywele hapa hivi. Alafu nikamwona yuko uchi. Alafu katika yale mafuriko ndio huyu kijana akaamkia hapo. Kijana yule akaanza kuwatawala watu na kuongoza watu kwa ukatili wa hali ya juu kabisa. Nikaona watu wakiaibishwa na kudhalilishwa. Nikaona kijana mweupe, sio mweusi, mweupe, mfupi, mwembamba, nikaona anafanya hiyo shughuli.
Kwa hiyo kuna kiongozi ambaye atakuja Arusha. Kuna kiongozi ambaye atakuja Arusha, ataletwa Arusha. Kuna kiongozi ambaye ataletwa Arusha. Kwa hiyo kiongozi akija hapa Arusha, ndio mtaona atafanya vitu vya hovyo sana, atawaibisha watu sana. Atakuja hapa Arusha, hana muda mrefu. Lakini baada ya hayo mafuriko, Bwana asifiwe sana, kuyazuia yote hayo, mrudieni Mungu. Mrudieni Mungu. Sio rudi Mungu kwa toba. Achana na toba. Okay. Usiende kusali, Baba naomba toba. Fanya toba ya matendo, yale ambayo umeagizwa fanya. Kuna watu hapa Mungu akishawainua hata kanisani hamwendi tena. Kanisani mwaenda kwa sababu ndoa zenu zimekaa vibaya, watoto wenu wamekaa vibaya, waume wamekaa vibaya, hali ya uchumi imekuwa ni mbaya. Bwana akifanya tu vizuri akawasaidia mkafanikiwa, hata kanisani hamwendi tena. Ndio maana hata mimi hapa kuna watu hapa kabisa hapa huduma ya Kristo hapa wako pia wao eti Mungu amewainua eti wanataka tu watume sadaka alafu eti kanisani wasije. Wako watu wa hivyo, wako hapa hapa. Mimi mwenyewe ninao hapa. Ninao hapa. Wanataka tu yani waeni kwamba yani sadaka tu watume. Anyway. Lakini hali hiyo sio tu hapa hapa kwangu nayo, hata pia na okay. Nisiongee sana, nisiongee. Niachie hapo. Lakini ambacho nasema Arusha, mheshimuni Mungu. Mheshimuni Mungu Arusha. Arusha acheni unafiki. Arusha mmeanza tabia za Kiswahili. Arusha mmeanza Uswahili. Mlikuwa hamko hivyo ninyi. Mlikuwa hamko hivyo. Lakini mmeanza Uswahili tena kibaya zaidi, mnamfanyia Mungu Uswahili. Mungu atawatwanga na anakwenda kuwapiga, haachi mtu. Na nimeona kabisa rasilimali zenu, yani Arusha mnakwenda kupigwa masikini. Mnakwenda kupigwa masikini, dhuluma itaingia Arusha. Mimi hayo ndo yangu ambayo Mungu usiku wa leo amenifunulia. Hayo mengine mtafute Bwana mwenyewe, mrudie Bwana, fuata maagizo ya Mungu, Bwana atakusaidia. Amen.